Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni ukaribishe katika Dunia Duara siku hii ya leo. Langu jina ni Amani Mjege, twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka tamati. Na mtazamaji, tunaanza na taarifa zetu ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amemwagiza mkandarasi anayejenga ofisi za halmashauri ya manispaa ya Ubungo kukamilisha ujenzi huo ifikapo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu, wakati akikagua na kukabidhi miradi iliyotekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mwanahabari wetu Aklem Kumbata anatusimulia.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameendelea na ziara yake ya siku 10 katika majimbo yote yaliyopo mkoa huu wa Dar es Salaam kwa lengo la kukagua na kukabidhi utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi za Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi cha miaka 5 kwa wanachama Chama cha Mapinduzi, ambapo leo hii ni zamu ya manispaa ya Ubungo katika jimbo la Kibamba kwa kutembelea miradi 6, huku mradi wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mkandarasi anayejenga ofisi hiyo amepewa mwezi mmoja kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa ofisi hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine, Paul Makonda amezungumzia juu ya ujenzi wa stendi kubwa ya magari yaendayo mikoani maeneo ya Mbezi Luis.
Ubungo bado manispaa haijakamilishiwa jengo lake. Kwa mujibu wa mkataba walitakiwa wakamilishe mwezi wa 12 mwaka jana. Wameshindwa kutekeleza. Wakaomba waongezewe muda, wakapewa miezi 6. Wameshindwa kutekeleza. Hivi tunavyoongea watumishi hawajulikani address maalum wanakopatikana, na kupelekea wananchi wa Ubungo kupata adha na tabu ya kutokujua idara ipi inapatikana mtaa upi, na wengine wako pale juu kwenye mabanda. Haifurahishi. Mkandarasi, hii ni kauli yangu ya mwisho, huwezi kuniaibisha mbele ya Chama cha Mapinduzi. Chama kiko kwenye kukabidhiwa miradi. Hatuwezi kukabidhi miradi ambayo haitekelezwi kwa wakati. Mradi huu sitaukabidhi kwa Chama cha Mapinduzi, na nampa muda usiozidi mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 30 mwezi ujao. Kama hajakamilisha mkandarasi, tunamkamata kwa kuhujumu shughuli za maendeleo ya Chama cha Mapinduzi.
Aidha, kwa upande wake Kisare Makori amezungumzia pia no.
Na leo umeshavuka zaidi ya 72%. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana watendaji wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa usimamizi makini na mahiri kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kama ambavyo tulitarajia. La tatu, ni ndoto yetu na matumaini yetu ya kwamba Dr. John Pombe Magufuli kabla hajamaliza umla wake wa awamu ya kwanza atakuja kutuwekea jiwe la msingi kuashiria ujenzi wa stendi ya thamani ya bilioni 50. Tumemwomba aje atuzindulie wilaya mpya ya Ubungo kama ambavyo amefanya tarehe 11 mwezi wa pili kuzindua wilaya mpya ya Kigamboni.
Aidha, kwa upande wake Kisare Makori, mkuu wa wilaya ya manispaa ya Ubungo, amesema ujenzi wa ofisi za halmashauri ya manispaa ya Ubungo haijakamilika kwa muda kutokana na mkandarasi kutokamilisha ujenzi huo.
Nitangulie kusema kabisa kwamba utekelezaji wa mradi huu ni wa muhimu sana kwa ajili ya kutoa huduma katika wilaya yetu ya Ubungo, kwa sababu mpaka sasa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, ambayo mimi ni mkuu wa wilaya inayosimamia shughuli za utekelezaji wa serikali katika wilaya hii, wafanyakazi wetu wametawanyika katika maeneo mbalimbali ambayo haina tija nzuri kwa utoaji wa huduma. Kwa hiyo ukamilishaji wa mradi huu itakuwa ni kwa kweli kichocheo cha kutoa huduma kwa wananchi wetu kama jinsi ambavyo serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inataka kwamba wananchi wake wahudumiwe kwa karibu Na kwa weledi na kwa uadilifu. Kwa hiyo utakapokamilika utatoa huduma nzuri. Niseme kwamba
Zoezi la kukagua na kukabidhi utekelezwaji wa miradi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imefikia siku ya tatu mara baada ya majimbo yaliyopo manispaa ya Kinondoni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi kwa Chama cha Mapinduzi, na ziara hiyo inatarajia kuendelea katika jimbo la Ubungo na majimbo mengine yatafuata. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wafanyabiashara wanaoshiriki maonesho ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam wameshukuru serikali kwa kuwa na mifumo na maonesho yanayotambulisha bidhaa kwa jamii, hivyo kuwapatia fursa ya kiuchumi. Mwanahabari wetu Bupe Mwakyusa anatusimulia zaidi.
Maonesho ya 44 ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, na Mlimani TV imefanya ziara fupi kidogo kuangalia hali ipoje, lakini wadau nini wanazungumza kuhusiana na maonesho haya. Basi tuungane na wadau mbalimbali kutueleza swala la maonesho ya Sabasaba.
Kwa maana ya kwamba ni mara ya 7. Na kidogo mwamko si sana ukijaribu kulinganisha na mwaka jana, lakini kwa kuwa labda ndio mwanzo wa maonyesho, pengine baadaye mwamko unaweza kuwa ni mkubwa zaidi. Kikawaida tunapokuja kwenye maonyesho kama haya, kunakuwa kuna njia mbili tu. Njia ya kwanza ni sisi kuweza kutambulika wakina nani, na hasa pia njia ya pili ni watu kuweza kufahamu tunadili na mashine za namna gani, na wao pia wataweza kupata mashine gani ambazo zinaweza zikawapatia ufanisi mzuri zaidi kwa kuzingatia muda na nguvu pia, nguvu kazi. Wengi wanaofika hapa kila mmoja anakuwa na wazo lake tofauti. Najua unapokutana na kitu, hata kama ulikuwa hauna wazo, wazo linakuingia automatically pale pale kulingana na mazingira unayotoka. Kwa hiyo kuna wengine atakuja anataka mashine za ufugaji zinazohusu ufugaji sana. Mwingine anaweza kaja akakwambia nataka mashine zinazohusisha chakula tu. Kwa hiyo ninategemeana na watu.
Sabasaba ya mwaka huu ni mara ya 5 nashiriki. Sabasaba za miaka 4 iliyopita zilikuwa ni nzuri, lakini zilikuwa zina changamoto mbalimbali ambayo sio kubwa sana ambazo tulikuwa tunaweza kuzihandle. Lakini kwa mwaka huu kidogo changamoto itakuwa ni kubwa kutokana na hili janga la corona. Kwa hiyo tunahisi kwa sababu bado ni leo ni tarehe 30, kwa sababu bado watu hawajaijua sana, lakini wanaweza wakaja, lakini hawatakuja kwa wingi kama miaka ya nyuma ilivyokuwa inafuata. Kwa hiyo tunaweza tukafanya biashara kwa ufinyu zaidi. Tunaweza tukauza sana au tusiuze sana kutokana na hili janga la watu, maana tushaambiwa kwamba alipo, lakini tahadhari na watu wanakuwa na hofu kidogo.
Naam mtazamaji, haya ni maoni ya baadhi ya wafanyabiashara ambao wana bidhaa zao katika mabanda haya ya Sabasaba. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tukiweka kando taarifa hiyo, sasa tuangazie taarifa nyingineyo ambapo lishe bora ni muhimu kwa afya ya binadamu na inatokana na mpangilio wa makundi mbalimbali ya chakula. Baadhi ya wazazi na walezi katika jiji la Dar es Salaam wameeleza namna wanavyoelewa juu ya lishe bora katika kuchangia malezi chanya kiafya kwa mtoto. Mwanahabari wetu Aisha Salum ana taarifa zaidi.
Lishe bora katika maisha ya binadamu ni muhimu hasa katika hatua za ukuaji. Hii inasaidia mwili wa binadamu kuwa imara na kuepuka magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na mpangilio wa lishe duni. Mlimani TV imepita mtaani na kuzungumza na baadhi ya wazazi katika jiji la Dar es Salaam kueleza namna ambavyo wanafahamu vitu vya kuzingatia kwa ukuaji wa mtoto hasa katika upande wa lishe, ambapo wamesema kuwa kitu kimojawapo muhimu sana katika ukuaji wa mtoto ni maziwa ya mama ambayo yana virutubisho vingi na kumsaidia mtoto kuwa na afya nzuri.
Kwa jina naitwa Halima Kitwana, naishi Mburahati. Kuhusu lishe kwa ukuaji wa mtoto, mtoto kwanza muhimu ni maziwa ya mama, ndio kitu muhimu sana. Baada ya miezi 6, sisi zamani tulikuwa hatujui, lakini sasa hivi wanafafanua hata kwenye dini ya Kiislamu ile ni sawa sawa mtoto kuanza kumpa chakula baada ya miezi 6 ni sawa sawa, ni sahihi kwa waliosoma wanaojua. Lakini sisi tulikuwa hatujui, tunafuata mambo ya mila. Mtoto anakilia kidogo, akishazaliwa akilia, mpe uji wa muhogo, mpe uji wa mchekechee kwenye cheke nani kwenye chujio mpe, kumbe tulikuwa tunakosea. Lakini hasa sasa hivi manesi wanavyowapa maelezo nani wajawazito ni vizuri. Mtoto anahitaji kwanza maziwa. Kwenye maziwa kama vile wanavyosema manesi, kuna maji, Kuna kila kitu, mtoto hahitaji kumpa maji wala ni yale yale maziwa. Unaona? Hapati maradhi, homa nini nini hapati. Unaona? Baada ya miezi 6 basi unaweza ukamchanganyia, ukampa uji, ukamchanganyia na matunda, ukampa chakula kama miezi 6 unaweza ukampa ugali laini laini na mboga za majani, ukamchemshia labda samaki, ukampa supu ya samaki au supu ya nyama, basi.
Naitwa Emma Josefu, natokea Manzese. Kuhusu ukuaji wa mtoto, yaani mtoto anavyozaliwa anatakiwa apate maziwa ya mama muda wa miezi 3. Baada ya hapo unaanza kumpa uji ule mwepesi na maji ya kunywa. Madhara ya kuwa kumpa mtoto chakula umri wake bado, unaweza kumsababisha mtoto akawa na tumbo kubwa, unaweza kumsababisha mtoto akapata minyoo bado mapema. Kwa hiyo sio vizuri. Yatakiwa umlee kulingana unavyoshauriwa na madokta. Mtoto kaa naye, mnyonyeshe kwanza muda miezi 3.
Kwa jina naitwa Damarisi Sereki, ni mkazi wa Manzese, niko hapa Magomeni kwa ajili ya shughuli zangu. Mtoto katika kumlea, unavyomzea, mnyonyeshe miezi 6 bila kumpa chochote. Baada ya miezi 6 sasa hapo ndo unaanza kumpa labda uji mwepesi, maziwa, lakini baada ya mwaka sasa unaanza kumpa vyakula vyepesi vyepesi hivyo kama mtori, ugali mwepesi, ndizi, kama hivyo.
Inaweza kuwa afya yako ndiyo mtaji wako. Ni wajibu wa kila mmoja kuzingatia makundi mbalimbali ya chakula. Hii itasaidia kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa. Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu sekta ya elimu katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hilda Swai alizungumza nao, tutazame.
Katika miaka 5 ya Rais Magufuli yapo mengi aliyoyafanya katika sekta ya elimu. Mlimani TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam na wameweza kuweka bayana mambo ambayo Rais Magufuli ameyafanya katika sekta ya elimu.
Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua anazochukua. Kwanza ni rais wa wanyonge. Pili, mpaka dakika hii kwa kweli elimu iko juu. Yaani wengine wanatamani tusipeleke watoto private, tupeleke shule za kawaida. Elimu bure, na walimu amewahamasisha. Walimu kipindi cha corona walikuwa wengine hawajalipa mishahara, lakini wenyewe wamepata mishahara. Kwa hiyo yani anajali sana wafanyakazi, walimu wenyewe mpaka amewawezesha kiasi kwamba wanajituma yani kufanya kazi. Wanafanya kazi kwa moyo. Kwa hiyo na watoto wanafundishwa vizuri.
Majina naitwa Sara Furahisha Mgula. Kwa upande wa sekta ya elimu, kwa kweli kipindi hiki cha Rais Magufuli kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu elimu hii iliyotolewa bure kwa shule ya msingi imewezesha watoto wengi kusoma, hata wale ambao wazazi wao hawana uwezo wameweza kusoma bila tatizo lolote, tofauti na miaka ya nyuma. Watu wengi hawakupata hiyo fursa ya kusoma kwa sababu ada ilikuwa, walikuwa wanatozwa ada, yani ada ilikuwa ni sehemu ya wanafunzi kwenda kusoma. Lakini kipindi hiki cha Mheshimiwa Magufuli, nashukuru Mungu kwa kweli watoto wanasoma free, hamna ambayo familia inaweza ina sababu ya kusema kwa nini mwanangu asome.
Huku wengine wakimpongeza rais na kusema iwapo Rais Magufuli atafanikiwa kupata nafasi ya kuongoza tena kwa kipindi kijacho, itakuwa vizuri kama ataboresha zaidi katika sekta hiyo ya elimu.
Johnston Jafet Rulahobose, ni mtumishi wa serikali kwenye sekta ya elimu kwa maana ya nchi. Kwanza tumshukuru sana rais wetu ambaye ni jemedari mpambanaji John Pombe Magufuli. Kimsingi amefanya makubwa sana kwenye sekta ya elimu. Kwanza ameleta elimu bure, ufahamu pia elimu bure imekwenda kuwagusa ile tabaka la chini kabisa, wale wananchi wanyonge. Sasa watoto wanakwenda shule kwa kiwango kikubwa. Sekta ya elimu wameongeza miundombinu, kwa maana miundo darasa, walimu. Sasa elimu inapatikana kwa kila Mtanzania. Ufahamu pia elimu ni takwa la kikatiba. Kila raia na kila Mtanzania wa nchi hii anapaswa kupata elimu. Kwa hiyo rais kwa mandate yake pia amelitekeleza hili kwa vitendo. Kwa hiyo kama mwananchi nampongeza sana kwa hilo rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Lakini sio hilo tu, rais alienda mbali zaidi kwenye sekta ya elimu kwa upande wa vyuo vikuu. Miaka ya nyuma tulikuwa na changamoto za mikopo wanafunzi wanapomaliza Maandamano kila kukicha, lakini kwa sasa tunajivunia rais wetu. Sekta ya elimu upande wa mikopo, sasa mikopo ni bwelele. Sasa sekta ya elimu iende ikue zaidi. Ile elimu bure inapoishia sasa inaweza kusogea, maana yake uchumi uko vizuri, pesa zipo, yani kila kitu kiko vizuri. Tunaweza tukasogeza mbele, tunakwenda darasa la kwanza hadi sekondari, sasa tunaweza kufika hadi form 6, akiona inafaa sasa twende hadi chuo kikuu. Mambo yalikuwa yanafanyika enzi za Nyerere, pia anaweza akairudisha. Watu walikuwa wanasoma hadi vyuo vikuu bure. Hilo swali linawezekana, tunamuomba alisimamie hilo. Uwezo anao, nguvu anayo, na anatupenda wananchi wake.
Sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV, tafadhali kaa nasi. Naam, mtazamaji, tumerejea sasa baada ya kupata mapumziko mafupi, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Klabu ya Barcelona imepanga kumfuta kazi kocha wake Quique Setien mwishoni mwa msimu huu endapo watamaliza pasina kutwaa taji lolote kati ya ubingwa wa ligi kuu nchini Hispania La Liga ama ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Charles Mandia.
Dira ya michezo kimataifa tunaianzia huko katika klabu ya Barcelona ya Hispania ambapo sasa itamfukuza kazi kocha wake mkuu Quique Setien mwisho wa msimu huu wa mwaka 2019-2020 endapo Barcelona watamaliza msimu bila ubingwa wa La Liga au wa UEFA Champions League. Taarifa hizo zinakuja siku chache baada ya FC Barcelona kupoteza pointi 2 kwa kulazimishwa sare ya mabao 2-2 katika mchezo wao dhidi ya Celta Vigo, kitu ambacho kitawafanya wapinzani wao wakuu wa La Liga Real Madrid waongoze ligi kwa tofauti ya pointi 2. Hadi sasa FC Barcelona wako nafasi ya pili wakiwa na alama 69, wakati Real Madrid wakiongoza ligi kwa kuwa na alama 71. Hadi sasa timu zote mbili zimesalia na mechi 6, huku Barcelona wakiwa na changamoto ya mechi nyingi ugenini. Nao Valencia ya Hispania imeamua kumfuta kazi kocha wao Albert Celades mwenye umri wa miaka 44 baada ya kuwa na mfululizo wa matokeo ambayo sio ya kuridhisha. Valencia imepata ushindi mechi 2 kati ya mechi 13 zilizopita na mashindano yote sambamba na kutolewa katika michuano ya UEFA Champions League hatua ya 16 bora dhidi ya Atalanta. Kampuni ya vifaa ya michezo ya New Balance ambao ndio wazalishaji wa jezi za klabu ya Liverpool ya Uingereza tayari wametengeneza jezi ya kusherehekea ubingwa wao wa kwanza katika kampuni hiyo wa Liverpool kwenye ligi kuu nchini Uingereza baada ya miaka 30 kupita. Jezi hizo zitakuwa na thamani ya paundi 70 ambazo ni sawa na shilingi 100,000, huku beki wa zamani wa majogoo hao wa Liverpool anayechezea katika klabu ya Derby County Andre Wisdom amevamiwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali kinachotajwa huenda kuwa ni kisu na watu ambao mpaka sasa hawajafahamika na sasa yupo hospitali akipatiwa matibabu. Tukio hilo limetokea Toksen Merseyside akiwa anashuka kwenye gari yake kwa ajili ya kwenda kutembelea ndugu zake, ikiwa ni muda mchache umepita toka atoke katika mechi ya Reading. Wisdom alikuwa Liverpool kati ya mwaka 2012 hadi 2017. Charles Mandia, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, kwa nukta hiyo Dunia Duara kwa siku hii ya leo haina la ziada. Ulikuwa nami Amani Mjege, endelea kutazama Mlimani TV, siku zote tunakwambia elimu kwanza.